Least hujafanua.
Heri niambie watu wajue mimi nimeshastakiwa. Nimestakiwa. Kwa nini nifiche kitu na nimestakiwa? Si hapa unaona kilipu ilichukuliwa kwa huyu demu. Unaona Big Daddy kitu nakwambia ama unisikii? Big Daddy unanisikia?
Yes, nakusikia celebrity.
Angalia hapa.
Hiyo ni socks ya nani?
Si mimi nimetoa zimekunjana nimesiweka hapo mbili. Angalia hapa. Angalia hapa. Do you know TikTok? TikTok wiki.
Channel wiki hii.
Si anakuanga hapa?
Yeah, huyu channel wiki TikTok wiki anakuwaga hapa, yes.
Si ako hapa? Si ni polisi.
Oh, pia TikTok wiki hii alikurekodi kwa nini? Akatumia na evidence mahali nini?
Alafu beste yangu akaenda akanistaki. Angalia vile nimeulizwa hapa.
Oh, alipata evidence kwa TikTok wiki hii.
Yeah.
Hebu ngoja, describe the situation, describe the situation.
Are you a comedian? Can you confirm having?
Describe the situation from your
Yeah. Are you active in TikTok?
Are the allegations true? Are you active on TikTok?
Yeah, discrimination. Yani naulizwa vitu kiwapi.
Can you?
Wakakuja hapa wakaandika kwa Kijerumani. Unaona watu wana rekodi hapa.
Yeah. I can hear you.
Unaona watu sasa ndio
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
wanajua pesa yangu. Unasikia? Mamangu achangiwe hiyo pesa TikToker, mumutumie. Na museme Geoffrey mumusike majuu, asisikwe Kenya. Munasikia? Nichomwe hapa majuu. Hizo pesa zote mtu mwenye naweza waambia mtampea tu apeleke mamangu nikikufa.
Ni mimi.
Ikwe Shiro,
Oh,
ikwe Rea, ikwe Daisy. Hao watu watatu.
Na meet the one. Na meet the one.
kiwa watoto wachokozi.
Guys, nyie hamjui. Hawa ni wa Kenya wanaenda ati mimi kunistaki ati TikTok. Mumenianza. Hey, mtajua hamjui. Unaona? Unaona vile nimeulizwa hapa guys. Angalia. Are they active on TikTok? Hey, muko na ujinga. Muko na ujinga na bado hamjanikimbiza. Niko TikTok na siondoki wala leo wala kesho. Siondoki leo wala kesho. Wacha niwaambie ukweli. Mimi msinilete. Siondoki leo wala kesho. Siondoki wala kesho TikTok. TikTok nitarimain pale. Eli nienda TikTok za huko, but TikTok nitakaa. Hiyo nayo niwaambie ukweli. Eli mkae na mtu mwingine but siondoki TikTok. Hiyo niwaambie ukweli. Mnasikia? Hati mimi nijikute nimeondoka TikTok. Hati because watu wamenipeleka mbio. Mtachoka. Kuna siku mtachoka kwa barabara. I see sijawahi kula pesa ya government. Guys, kitu mnanijua. Sijawahi kula pesa ya government.
Ukikula pesa ya government, sifai hata kuondoka Berlin. Sijawahi kula pesa ya government. Never. Mimi ni mwanaume, mimi ni mtafutaji, mimi ni mtu naweza pata 50 bob nina nikule chakula nishibe. Mimi huwezi niambia ati nijikute kwa government money. No, I can't eat government money. I can struggle my life. I can work hard until to eat, to survive. You people, you want to kill me? You want to give me depression until to die? You want me? You want me when I go Kenya, you kill me in Kenya? Oh, yes, baby. Tulia hapo. Tulia hapo ndio mtajua mjui. Ati mimi mnipeleke mimi.
Kai.
Mimi. Kwanza barua yoyote ye nimeona. Nimeona kabisa ni lawyer ameandika. Nimeona ni lawyer ameandika. Nimeona siku report. Nikaona siku yenye lawyer aliandika. Ulimpea, by the way, ulimpea kweli maneno. Ulimpea maneno, hiyo nayo nikwambie ukweli, ulimpea. Sasa ile asubuhi kasi nikiwaambia pale hamkuwa mnajua, ulimpea maneno. Na we ni mtu mjinga kabisa by the way, ulimpea maneno. Halafu kutoka hapo, guys, msifikirie Europe ni depression. Hapa ni depression. Wake Mkenya mwenzako ndio wanakuuanga. Wakenya wenzako ndio wanakuuanga. Ndio wanakuwekanga kaburi. Sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Nitumiwe gift nikupee. Gift nilinunua blanketi nikapea watu walikuwa wanahitaji. Si video iko hapo. Gift nilipata. Tugawane gift aje. Gift watu walikuwa wanataka utusaidizi. Mimi msiniletee ujinga zenu, pelekeni mbali. Hata huko kotini tuende huko. Nothing else. Mimi msiniletee. Nothing. Mtangoja hapa. Continue recording me. Kazi yenu ni kurecord. Record. Record mpaka mchoke. Record. Utarekodi mpaka umeika hivi, yani kazi yako Geoffrey akiingia live kazi yako ni kurekodi. Utarekodi mpaka uinue matako juu na kuma juu. Hiyo nayo sahau. Mimi hata hiyo siku ya kotini niko live. Ninawaambia lazima niingie live. Watu wangu waone kenye nafanyiwa. Halo. Mimi hata kama ni wapi, ninawauliza I must go live to protect myself because I don't know. Yaani sistuki anything. Nikuja kustuka kuingia because ya live. Pale watu wang'ang'ane kutafuta pesa zao. They are focusing on myself. Because inazunguka nyinyi mmetulia city moja. Guys, focus na maisha yenu. Wacha kufocus na maisha ya watu. Focus na maisha yenu. Kataa kufocus na maisha yenu. Acha ni focus na maisha yenu. Focus na maisha yenu. Wacha na maisha ya watu. Wacha mimi wenyewe siwatafuti. Nyinyi ndio mnanitafuta. Kama sio nyinyi mimi sifai kuwataja.
Kama sio nyinyi kunitombea wanaume siwafai kuwataja. 20 something mkanitombea nikaacha. Kama sio nyinyi kunini kunikurakura chini ya maji, mnataka mimi nipande gesti zenu, sifai kupanda. Sina hiyo time. Hebu nipigie ndugu yangu, sijui kama ako online. Mi hiyo nayo msinistue ujinga zenu, pelekeni mbali. Mi ni mwanaume, kama nilifungwa Australia, siro kama ni huku Mjerumani, pora uko unaniletea kaugali, unaniletea kwa mlango,
Na nini mwanangu?
ninaenda namaliza kifungo, hata kama ni miaka 5, narudi nikiwa 40. Hapo wasinilete bibi mimi wasiniletea walijui. Mimi nishafungwa huko good Australia. Sasa nini siwezi fungwa? Ai. Mimi wasinilete. Nishachoka. Kama ni Kenya, mimi nikienda Kenya bado nitaendelea. Mimi nikienda Kenya ninafungua hata mong'are, nauza chang'aa. Ninaenda nauza hata mboga. Me I don't care. Hii mi watu wanitishia because walishafika majuu wakapata madocument. Ah, hiyo nayo ni ujinga. Mi wasinilete. Wasinitishie. Don't give me stress. Hey, you are African. You don't respect. Look money. Don't look someone. Guys, you go abroad to work hard, to go to school, to look money. Don't look someone else. I'm not your family. Hey. People, they go abroad to work hard, to work hard. To speak even Dutch is difficult. To work hard. You get your own money. Don't force someone life. If you don't like me, don't watch me. How you follow me every time? Even you like, seriously? Ai. Mi wasinilete. Musiwe niletea by the way hiyo nayo. Hiyo nayo musahau. Musahau. Liwe liwalo. Ah, musahau. Niende Kenya iko sawa. Nikae Europe nipo sawa. By the way, sasa sitaki kupewa advice. Sitaki. Hii mmepanda hapa, nani amewapandisha? Mnataka nini? Mtanisaidia na pesa ya kupelekwa kotini? Nani amewapandisha hapa? Hebu nyinyi shukeni hapa ufitakataka hivi.
Sasa Geoffrey.
Leta advice. Mimi nimekuja kuongeza chumvi kwa moto, moto iwake. Nakuulizaje? Tuna address nani? Commander, who are we addressing?
Huyo sio mtu anajulikana hapa TikTok. Sitaki kumpea viewers watu wamjue.
Tunataka kuaddress kila mtu, whether wanajulikana wajulikane, kila mtu afinywe makende mpaka akufie huko Shakahola.
Namfinya tu. Una yeye
Bloody fucking yao. Sisi tunafanya kazi yao mchana na usiku, wanachokoza celeb.
Bigi, unajua kitu inanistua? Mimi si utusianga watu every corner kutoka Kenya kutoka mpaka majuu.
Yes.
Alafu mtu ameenda mpaka kwetu ushago. Ameenda akachukua clip au watu wana recording wako hapa TikTok.
Yes.
But sasa by the way, watu wa TikTok nao kuna siku itakuja kuwaramba wana record record.
Au tutaripoti account zao zote zibaniwe.
Wanaitwaje hawa wanarekodi TikTok trends, sijui nani anikus. Kuna siku itawaramba, mna recording vitu but hamjui zinaumiza watu. Unajua Big Daddy hivyo, kuna siku itakoramba, alafu wanataka nitoke TikTok ati because inarekodiwa. Si mimi nawaambia ukweli, hata mtu amenistaki ameenda akachukua clip hapa TikTok. Big Daddy, mimi usifichangi mpaka Ujerumani mzima. Hiyo nayo nilisema mimi sio sitaficha. Haimi elimu nichukie pati siwezi ficha kitu.
Hapo napo at least hujafanua.
Heri niambie watu wajue mimi nimeshastakiwa. Nimestakiwa. Kwa nini nifiche kitu na nimestakiwa? Si hapa unaona clip ilichukuliwa kwa huyu demu. Unaona Big Daddy kitu nakwambia ama unisikii? Big Daddy unanisikia?
Yes, nakusikia celebrity.
Angalia hapa.
Hiyo ni socks ya nani?
Si mimi nimetoa zimekunjana nimesiweka hapo mbili. Angalia hapa. Angalia hapa. Do you know the TikTok wiki?
Channel wiki hii.
Si anakuanga hapa?
Yeah, huyu channel wiki TikTok wiki anakuwaga hapa, yes.
Si ako hapa? Si ni polisi.
Oh, pia TikTok wiki hii alikurekodi kwa nini? Akatumia na evidence mahali nini?
Alafu beste yangu akaenda akanistaki. Angalia vile nimeulizwa hapa.
Oh, alipata evidence kwa TikTok wiki hii.
Yeah.
Hebu ngoja, describe the situation, describe the situation.
Are you a comedian? Can you confirm having?
Describe the situation from your
Yeah. Are you active in TikTok?
Are the allegations true? Are you active on TikTok?
Yeah. Discretion. Yani naulizwa vitu kiwapi.
Can you?
Wakakuja hapa wakaandika kwa Kijerumani. Unaona watu wana rekodi hapa.
Yeah. I can hear you.
Unaona watu sasa ndio wanafanya mtu usingiange TikTok.
That's true. That's true.
Umeona? Nikiwaambia hapa mnafikirianga ni jokes.
It's not funny, guys. Like this is you mnajuaga you guys, wacha nikwambie Geoffrey.
It's not funny.
What one thing wacha nikwambie kwa hii hapa.
Watu wanarekodi wa kupata followers, wanafikiria followers but hawajui watu wengine wanaumia.
Geoffrey sikiza. Geoffrey sikia. Geoffrey sikia. Mimi hii app siku hizi imekuwa so toxic that kuna watu nilisema sitaki hata kusikiza majina zao.
Na mpaka mtu mwingine akiniandikia inbox ati Geoffrey ingia live. Ati Geoffrey ingia live. Hamjui what I go through.
Geoffrey, I'm facing it. Mimi siku hizi hata siwezi ambia mtu naitwa Big Daddy because akitype tu hivi ma scandals anakutana nazo huko ni za 1961 up to date. Because bloggers wameweka videos pale. Huwezi hata nini, huwezi hata badilisha story.
Si unaona sasa hawa brokers ndio wanakuanga wajinga.
Bloggers ndio bully kwa hii TikTok hapa saizi.
Unaona brokers ndio. Sasa inabidi hao bloggers na wao mkiwapata anywhere ni kunyongwa.
Waflashiwe kwa nini kwa choo, tuwapate huko Mathare.
Nyinyi mkiniuliza Geoffrey ingia live. Unajua mimi Big Daddy siku hizi watu wananiambia kama leo hapa, wacha niangalie inbox. Kuna mtu ameniandikia akaniambia, Geoffrey ingia live. But hakujua. Hawajui mimi siwajibingi guys. Mi unyamanza. Hata nikiwa block wako na masudo. So nyinyi guys bloggers mnaharibia watu maisha. Angalia hata wengine hapa. Huyu ameniandikia nini? Hello. Hebu ingia live haki.
Hello, hello my stress killer, hebu ingia live. Aki kama ulimaliza kazi ulienda morning. Oh,
Yeah. Yani wao wananiambia niingie live but hamjui mi nikirekodiwa nikipelekwa makotini hapa Amkuwepo. Anikus TikTok King, sijui TikTok mwingine, sijui nani nani. Nyi hamjui mnaniingiza kwa shit.
Utachanga Geoffrey, usiogope.
Mi nayo siogopi kidari, sinajua. Uzuri nishawaambia online, mshajua mapema. Anything comes TikTok mkuje hapo. Nao wanarekodi, unaona guys, mnaniingiza kwa shit.
Yeah. Huyo TikTok T, we need to get hold of them. Na kitu hao watu wacha niseme one thing.
Angalia TikTok kabisa.
Kitu hao mabloggers wananiudhigi nayo. Like if they post your content, ukienda hata kusema hii kitu is not making sense itolewe.
Wao wanafikiria ni furaha.
They want to negotiate with you on a wrong way.
Angalia TikTok blogger. Angalia hapa Big Daddy, unafaa kuangalia. Hapa huyu TikTok what? Yeye ndiye ametajwa. Umeona? Huyu TikTok wiki, anaitangwa TikTok wiki. Niambia kwa hapa kwa serikali ya Ujerumani. Mimi nateseka na kwa hapa.
Geoffrey, wacha nishuke nirudi tena, hold on.
Sio ni TikTok? Sio ni TikTok what? Ako hapa blogger. Ati kitu napitia. Ukiwaambia kuacha kurekodi, ni kurekodi rekodi vitu.
Meron man kam be kan kariu.
Uzuri wangu hamutanistua. Liwe ni Kenya, I will have money. Liwe ni bebaki hapa, I will have money. Nothing. Mutanistua. Mutachoka. Muko na kazi ngumu. Hati TikTok mmekuja kunistaki. Muko na kazi. Muko na kazi ngumu.
Celebrity. Uko nyuma yako kama jeshi la wokovu, wacha wasikutishe.
Hiyo uzuri. Na nimesema sitaficha Big Daddy. Because kutoka hiyo siku niende Berlin, but nyinyi hamkujua.
Hakuna kitu tunaficha.
Nilikuwa nimesafiri, nimeenda kucheza makaratasi kupeleka hizo za kotini nini nini, hamkujua. Nikanyamaza. Na Big Daddy, unajua mtu amenistaki. Ni mtu ameenda Kenya, akaenda kwetu. Ni mtu amenitombea chali. Ni mtu tumewahi kuwa close na yeye. Yaani mtu anatoka from nowhere. Au mtaji TikTok, au mjui. Hakuna mtu anakujua. But uzuri wangu Big Daddy, mimi Geoffrey Wazimu, wale utanilipa. Mark my words. Yangu nayo utanilipa. Hii kwanza kuniingiza kwa hiyo nini sahihi. Hii kuanzia next month inafaa niingie therapy 9 months. Ninafaa kuenda kurecover what the situation you gave me in Germany. Utajua ujui. Hizi lazima unilipe. Sifanyi kazi Ujerumani. Nitakuwa mnanipeleka kotini, mnanilipa. Mutakuwa mnanistaki, mnanilipa. Amujui what mnanipea therapy hii Ujerumani. Hey, Mungu, kwanza nitakuwa nasema kila wiki nataka kupelekwa ni. Nataka kupelekwa. Nitakunywa mpaka madawa mpaka nikuwe wazimu. Hiyo nayo siwachi. Msifikirie ni rahisi. Ege sagane, ke sagane kio mugusie nyuma. Kuna kazi ngumu. Mimi asinilete. Wacha uone, mtaona.
Guys, eli nikue fyetu. Eli nikue fyetu. Eli nikue fyetu. Si wako na kazi ngumu, eli nikue fyetu Ujerumani. Guys, eli nikue fyetu. Kama sio fyetu, eli nirudi huko kwetu.
Geoffrey, siku hizi sisi wote ni fyetu.
But
Hakuna mtu si fyetu huku. Kila mtu ni fyetu. Mpaka wenye wanatusikiza hapa wanajifanya wapendi wako kwa TikTok kila kona wakitafuta manini mastori za ajabu.
Big Daddy kabisa, wacha nikuulize, unaona mtu amenistaki? Unaona Big Daddy mtu amenistaki? Ajulikani hii TikTok? Kitambo nikiingia TikTok ndio nilikuwa namsaidia anajulikana. But sasa vile nikuja nikamwachilia ajulikani, aonekani. Yaani ni msichana ananitafuta.
Sasa ni hasira. Huyo ni bitter ex.
Na ni mtu tuliachana na yeye 2022. Wewe unaandika sijui Mitantuan, Mitantuan ni best yangu tumeachana juzi. Huyo ni mtu tuliachana 2022. Si hata 2023, 2024, 3 years ago. Unaandika sijui Lea Steve, Steve tumeachana juzi. Rea tumeachana juzi. Rea bado tu ni best yangu ai. Msitake kujua best yangu, msitake kujua mtu yote. Simutaji. Simutaji ndiye apate viewers. Abaki hivyo na depression yake. Tupatane mbele mbele. Amesema nistaki. Tuende liwe liwalo. Bada mwanamke ung'ang'ane na mtoto wako, ung'ang'ane na maisha yako, uko na pesa yako. Endelea na pesa yako. Why you look me? You are struggling to me. Umeniona nimetoka nyuma, nimeanza kuomoka. Imeanza kukuuma. Ulikuja hapo umeomoka. Nashukuru Mungu, asante kwa kuomoka. Umeniona nimetoka nyuma. Naomoshwa. Mimi hata nirudi Kenya nitaomoka my dear. Enda huko. Mimi hata nirudi Kitengela. Hata nirudi Pipeline. Mimi hey, nilijikubali. Una struggling to look Geoffrey. Guys, hata nidipotiwe mimi hakuna kitu naweza nistua. Ai. Mimi mtu hawezi nistua. Munistue. Kai, ai. Watu wa Kenya wananingoja huko, wanataka hata kuniona. Wamechoka hata na TikTok. They need me. Mimi msinilete. Wananiona na napewa makazi kubwa kubwa huko Kenya. Wewe ukipaki hapo ukistruggle saa 12 usinilete ujinga zenu. Kumanina. Hevi soni hivi. Mi usiwahi niletea. Una struggle. Unakimbia police station kusema ati mimi Geoffrey. Ege soni kibali kitabu atiboya. Guys, mukwe ready? Big Daddy, pigia group zenu. Mukwe ready. Timu wote, timu wote, timu wote, uzuri wangu. Nishawaambia mapema. Mukue ready, TikTok sitoki. Hata kama niko chini nitawaambia lazima niingie live. Niwaambie watu wa online wa comment wakiona. Nitawaambia please, I want to go live to talk with my people, to say taka taka, munaumwa kunifuatilia maisha yangu. Munaumwa.
Geoffrey mambo.
Poa.
Tucheze.
Hai.
Shida hata mi narudi Kenya sindi sasa, nikakaa huko nimechoka majuu.
Umetoka majuu.
Nataka kurudi Kenya, mi sitaki kukaa huku kwa madepression.
Si huko nadhani kuna do.
Hakuna do. Sasa do hapa Wakenya wenzako wanakustaki staki kama mjinga.
Hizi ni mauot.
Si ni wewe umetuma?
Hebu cancel.
Sijui kukaza, lazima wewe ndio umetuma. Hebu wewe toanisha, mi sijui.
Iwezi mpaka iishe.
Si you disconnect hivi. Hebu Cindy yako wapi? Mwambie atume cost sasa. Si nime disconnect. Guys, mama ni mengi nikiwaambia mimi. Hey, uzuri sawaambia. Mwenye ameniripoti amesema sijui alichukua sijui video hapa kwa TikTok. Siku ikifika kotini mtawaambia. Siku ya maloya nitawaambia, mi uzuri wangu siwafichi. Mtanichangia. Hakuna pesa itakosa hapa. Mi msinilete. Yeye niwaambie ukweli. Siogopi kitu yoyote inaweza tokelezea. Ni hawa mabloggers kurekodi rekodi everything. Ati Mosiri anakungoja ukue kanjo. Ah, ah, ah. Sijui we koma ya hivi. Yaani watu ni wivu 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 wivu. Ah, sijawahi ona watu wako na wivu because wao wanarauka kesho, mi sirauki. We bura ukeni.
Hata siku expect.
Si tumesema ni tutoe alafu utume.
But sawa, hebu tuma. Guys, mnicheze. Play, play, play. Nasikia Winrose amelost his brother.
Winnie Rose ataniambia
Nasikia ametupa brother yake.
Kenya ama prataka kumajuu. Pole.
Kenya.
Ataniambia kuna mtu. Si hebu anza kunitafutia nyumba huko hata one bedroom.
Guys, times two. Geoffrey, uko serious?
Si niko serious, hata mimi wameanza kunipeleka makotini. Watu wa TikTok.
Ati umefanya ati hauna pepa sama.
Wewe hujui hao watu wa TikTok wameanza kunipeleka kotini.
Guys, tap the roses, tap the roses, tap the roses, tap the roses. Haya, rudi, rudi tu. Hata Lady Jacqueline alirudi, si unaona anaendelea vizuri.
Na anaendelea poa, unaona mpaka TikTok nini unaona?
We, na venye huko si.
Watu hapa wa Kenya wako Germany. Hey, wako na roho mbaya. By the way, Lady Jacqueline si anaendelea poa. Nafanya nini huku?
Eh, rudi.
Kuliko mtu kuja kuingia depression kama hao wenye wananistaki. Wakiwa wananiona Kenya naendelea poa.
Thank you. Ukiwa Kenya utaendelea poa. Geoffrey rudi.
Yeah, because huku ni kama wenye wananipeleka kotini wako na madepression wenyewe hata kama wako na do.
Guys, nyi mnaona Geoffrey arudi ama? Guys, four roses from different people.
Kuna paka ya kusika.
Mpaka zinaji.
Four roses team, guys. Four roses.
Guys, four roses.
Kila mtu.
Rudi muone na Cindy.
Guys, rose moja. Rose moja.
Guys, one rose.
Thank you. Thank you, KK. Guys, two more. Guys, one more. Thank you, Elvo.
Guys, yes, kapa nitashikwa na depression.
Brown skin, Sheila. Oh, God, baby.
Mama B, thank you.
Chui, the only sweetheart. Nisaidie 100 kwa speed. Times 3, guys.
Times three, guys.
Use the speed, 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 speed.
Guys, times three.
On the speed, baby.
Videos.
On the speed, baby. On the speed, on the speed, on the speed, on the speed.
Times three, guys. Mtu anitumie maana gani?
Thank you, Sony. Guys, times 3. Sasa ndio hiyo nataka nijue kama nimetolewa kwa hiyo league ama bado niko. Ndio kesho nianze sasa mboka yangu vizuri.
Sio rahisi because
Leo nimekuwa na long day.
kama utajua.
I had a long, long day.
Heri niuze nikauze saga yangu ama niuze chang'aa nikakamate.
Kenya dwana chio saa beach. Bedhi nyalore.
Simu kala.
Mi msinilete. Mtu unakuja kunistaki majuu. Guys, times two.
Chui, thank you. The only sweetheart. The only sweetheart.
Leo mko na mzee.
Eh, mzee ako baby. Salimia Geoffrey.
Geoffrey, hi.
Poa. Umenona tangu ingie kwa Cindy. Sasa wewe ni wa kufukuzwa.
Na sijatangazia mtu.
Oh God, baby.
Si niliona Cindy akikupea mpaka nyama choma unakula na ugali. Ehe. Na huko ulikuwa unakula kakunde. Nilichungulia hiyo refu mkikula au kanyama mpaka nikashikwa tamaa.
Geoffrey.
Oh God, baby. Guys, simu ni snipie.
Guys, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out.
Ambia Winrose hebu nimtafute sasa anakuanga na private. Mtu anamtafute kwa hii account. Simuoni wa inbox. Kuja Kenya Collins yako single we koma.
Guys, snipe, snipe.
Mimi nikikuja Kenya by the way ninaweza date watu. Hey, kwanza vile napenda wanawake.
Baby, mbona inachaji kirudi nyuma?
Kama imeanza kuleta shida, labda hiyo ni
Mimi naweza date watu, it's normal.
imeanza kuleta shida.
Edi?
Namsa ni chaja nini cha kwa cable.
Guys, twende nalo haki simu ni snipie.
Ai, ume nini ume lose, wewe snipe. Ah, tucheze, tucheze Geoffrey. Leo mboka ni kugumu.
Na vile juzi nilitumiwa gift.
Guys, taps and roses, taps and roses.
Kwani Winnie Rose ako na akaunti ngapi? Si ni akaunti yake nilikuwa naijua. Eh?
Guys, times 2, times 2. Times 3, guys. First gift times 3.
Winnie Rose unajua anakuanga tomboy. Times 3 guys. Times 3 mtu anitumie mane gani? Wanjiku thank you. Times 3 guys.
Sijui tomboy wanaenjoyingi aje. Na venye mimi napenda lukumba. Napenda cobra, cobra.
Ai, jaribu.
Mi napenda cobra.
Haki Winnie Rose simuoni WhatsApp.
Ndi amepata chali mpoa wada. Mungu amenibariki na chali mwenye ana maneno mingi, hapayuki kama mwanamke. Unajua kuna wanaume wanawake hapa kwa TikTok wanaongea.
Man is talking too much. Guys, one Rosa.
Guys, mtu alitumia rosa moja. Rosa moja kila mtu guys, one rosa.
Guys, one Rosa.
Mtu anitumia ndati moja ama one rosa ama 100 ama donut.
Thank you, the only sweetheart. The only sweetheart, kesho na grow.
Wanjiku kumbe unashikanisha, thank you.
Ukuje to grow jamani. Guys, times 3.
Times three guys. Any gift at times three. Any gift at times three. Msinilet down. Tunaenda makotini soon. Mtaona. Don't worry. Times three guys, msinilet down. Mtu atume 100. Oh, guys, follow gifter, follow gifter kabisa. Tell Cindy and unblock. Unblock Abu. Times three, times three guys. Yangu wanaitangaza mimi yangu inajulikana the ulimwengu mzima. Mimi barua yenye nimepata ni ya mtu mmoja.
But Geoffrey, nikikwambia kitu, unajua mi hukwambianga ukweli, even when I'm down financially, I always tell you hii sitaweza, hii nitaweza, but this one nitaweza.
Yeah.
Don't worry about anything. Utanipigia simu kando, tutaongea, utaniambia story kidogo, ni brief. I will take care of it, Geoffrey, I promise you. If we need help from someone, tutaomba help, but I will do the right thing for you because kwa hii TikTok kila mtu ni toxic.
Hebu angalia hapo. Mbeke ngumu ndetandigire.
Wacha nikuweke hebu comment hapo chini Geoffrey, ndo ikuwe rahisi kwangu. Sema tu hi.
Sini una sinafinya.
Geoffrey, mtu asikushtue hiyo Deutschland. Mimi ndo nilikaa na watu mpaka kwa inbox wenye wako German na hawajui law. Geoffrey, unajua before niingie kufanya udaktari, Geoffrey, you know my profession. Wewe umeniona nikiwa mpaka kazi, si ati hujaniona we na Shiro, si nilikuwa nawapigia nikiwa kazi.
Yeah.
So watu wasikushtue.
Rigereria abwo narikire aye.
Wacha nikuweke basi, usiogope hii mambo tutaiface. Hata kama I will come to court to be with you, I will come and I will speak. Watu wasisumbue watu kwa internet 24 hours, alafu wakiambiwa kitu kidogo wanakutumia mabarua. Hapa kila mtu ang'ang'ane. Ujaandika Geoffrey, sija kuona.
Unioni haki msimi ndio nimesema.
Hebu niangalie, wacha niangalie kidogo. Msisumbue aki, mtu asiguze Geoffrey for me. Kama kuna mtu mnafaa mguze, msi Geoffrey. Guys, I can take my flight hata kesho. I will stop everything for this guy. I will not promise heaven, but I will do everything within my capacity. Mtu asitushtue hapa. This guy is not a bad guy. Ni content, guys. People come and do content. Alafu mtu akikusomea kidogo unamtumia mabarua. Mliangaisha msichana mwingine mpaka akaenda kukaa home sijui ni za wapi. Geoffrey, sikuoni akisiti. I will defend you with my blood, Geoffrey. I promise. I'm not saying this. Mi unajua sio mtu wa content. Geoffrey, nimeweka kuambia ati I need content. I don't.
Nieka. Nimecomment mpaka
Guys, ebu niende, ngoja kwanza kidogo.
nimecomment tena, hebu songa chini kabisa mtu.
Ah, nitakupata tu. Nimekupata Faval. Wacha nikuweke basi. Si uko moderator.
Kuna zile vitu za green unafaa kufinya na wewe.
Zote nimefinya.
Na kwani sioni hata watu.
Okay, acha nikutoe alafu nikuweke tena. Ai, mtu asikuguze walai. That one I promise you.
Hebu mtu atume guest guys nione.
Nimekutoa ndo nakuweka tena. Inaanzia G ama J?
Hii na wewe.
Ndio hiyo. Si nisiweke zile akaunti zenye hauna. Niyo yenye kona Roch.
Gani? Si mimi niko hapa na wewe.
Ah, yenye nasema yenye oh, nimekuona Geoffrey. Just chill.
Kwani unioni?
Nimekuona. Kwa hivyo nifinye zote.
Kwani Rocha ako hapo unasema?
Kuna yenye iko na profile ya Roch.
Hii yenye umeweka hii umeweka moderator.
So guys, let me tell you something. Kila mtu hapa ni toxic. Toxic mpaka death.
Ah, mimi wasinistue. Nimeshachoka.
Yeah, morning. Tuko na test moderator.
Okay, Geoffrey, nitasoma hizo barua alafu nitakupigia au niexplainie kila kitu nielewe the genesis of the story. Mimi mwenyewe I promise you with my words in front of 198 people. Nitakuchukulia lawyer, tukishindwa tutauliza help, but I will do what I can. Hao watu wote wanashinda usiku wakitaptap wakichangiwa pesa, pia wao wakuje kwa hiyo koti na meno zao nusu wamevaa mamask to deal na hiyo situation. Tumechoka kukuwa threatened. Geoffrey, I promise you this, mark my words, let me use your sentence. Sidanganyi ati naongea ati nini nini ati juu ya I will stand with you. You've stood with me in the most difficult moment. Hapa TikTok ni content, mtu unakuja unapiga content, unafanya vitu zako. But hii mambo za mabarua mwache hizo story, hiyo ni utoto. Mtu adili na kutukanwa. Mi how many times natukanwa, nimetumia mtu barua. Geoffrey, this one I will stand. I swear I will stand with you. Utaona. Si kesho ni Friday, kesho ni Friday, American time. I will call you, sijui sasa ni time gani Kenya saa ile what's happening. For the first time, wacha nikwambie, we have to do something. Hii mambo lazima iishe. Watu ukikuja TikTok kama utaki kutukanwa ufanyiwe, then leave TikTok. Watu wanakwanga kwa platform inatukana watu mambo ngumu sana and they stay there. Mtu kama huyu, the guy is hustling guys, we know that. Akisema kitu kidogo mnamwangaisha hivi, mtoto mdogo hata anasumbuka. It's not okay. Geoffrey, I promise you, you know me. Nikikwambia I will do something, I do. Kama sitaweza nakwambianga hiyo sitaweza. This one I will stand with you. Ni huyu jama na hakuna kitu mtu anaweza nifanyia Geoffrey, you know that. Hata hii America hakuna kitu mtu anaweza nifanyia. It's not my first time in the US space. So usijione huruma, usiongee na hiyo voice ati ya huruma, shout on top of your voice. Watu wako kwa land of opportunity, wanakaa kona moja kwa dirisha moja, hatuoni hata wakiwahi pika, hata wakisafu bwana zao chakula, ati oh, I have a nice husband, I'm married to this man, I am married, I have everything I need. Tuonyeshe your daily life, hata ukipika, hata kwa kitanda. Mi nimeonyesha guys where I'm staying, penye napika, nikitoka nje. Watu mnakaa kwa room moja throughout, mtu unaamka umenona, matiti ziko Mountain Kenya, mnasumbua mtoto mdogo. At least yeye hata anaongea Kijerumani kidogo, tunaonanga pale kwa Bahnhof ni train station akiuliza direction na Kijerumani. Mtu uko Germany for 6-7 years, hata one word in German we have never heard. Watu badala waende shule wanakaa hapa wakitusumbua na tap tap, tumechoka.
Tumechoka guys. Mtu amekaa kwa dirisha moja, unaona tu curtains the whole year, 365 days. Do you know what 367 days can do in someone's life? Tumechoka guys, tumechoka. Unasumbua mtu mdogo.
Tumechoka na maisha na mafilters, tumechoka.
Basi kuja na filter hata wewe sasa. Siku hizi ni filter Roch, kutoka ni discover filter Roch, siwezi pumua. Nikikaa kidogo nafungua live. Hey, hii filter mwenye alileta, thank God.
Aki nakufanya unakaa mdogo mpaka mtu anaweza kukatia kidhani you are 20. Gosh, only to realize you double your age.
See, I'm young. I have kept myself young.
Ah, stop it.
Roch hapa ni kung'ang'ana na filter, unakuja na yako nakuja na yangu.
Otherwise, umesikia masaibu ya Geoffrey Comedian? Hi babes, nakwambia muni guys, unajua saizi niko na birthday lakini nachoma choma. Ui, ndajikuta kwa guest peke yangu. Hello.
Roch, nimeletea whisky ingine kali sana ya the City of Seattle. Huwezi nunua kwa supermarket.
Whisky gani? You whisky gani Okari de Rose?
Siwezi onyesha mnifungie life na sina backups na sudos.
Wewe wasikufungie live wada.
Hai.
Hebu tuoneshe tu kwa mbali.
Acha by the way, mambo ya Geoffrey kama ni ukweli Roch, it's not fair. Hii nitampigania mimi mwenyewe, sitauliza hata anything.
Anyways, it's none of my business.
Geoffrey, mtoto wetu omwana ominto, acha niongee Kikisii ama nisiongee? Hebu nitie nani anitolee nani watu wangu zero.
Hush. Thank you, Hosh, my darling. Hosh, na usikose birthday yangu. Nakwambia nina simpia wengine, itabidi nimesimpo. Mbona haina jina?
Iko nayo sasa, nikionyesha sana si watafunga, na tunafaa tumng'ang'ane mambo za Geoffrey.
Acha nikunywe maziwa.
I swear, Geoffrey, Geoffrey unmute.
Melanie, unaonaje nikunywe maziwa mama?
Geoffrey unmute. Geoffrey unmute one minute.
Okari,
Mtoto wetu.
Okari, unanisikia?
Nakusikia Geoffrey.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri. Imagine someone has sued Geoffrey.
Nothing and nothing.
Yeah. Can you imagine?
Watangoja sana. Waandike, watume, nothing. Si mi najua uzilenda what Kenyans they do for me. Si uzilenda zinajua.
Okay, Geoffrey, can you tell me in simpler words?
Wachana na hawa, wachana
Unataka nikusaidie aje? We niambie. Uko kwa Shiro?
Okari tinte tukunya gukwana gaiga. Inche manyite noro yore gai.
Mtanipigia simu?
Wana inche manyite. So it's nothing. Watangoja sana. Si mi ni mtu wa, niko na evidence kila kitu. Si niko mimi na michezo yangu. Jiulize.
Wacha tufanye hivi, ntokwana mono tubae a hint.
Noro yose ava. Toro chibuna bakanya kumwakirakira.
Na understand it bwango bwango tindiko deal nayo. Na understand it.
Of course, haina shida maisha.
Lakini Geoffrey tobasa komenya n'obwoba inche nagotebia obomaene bwa Nyasaye.
Bwoba kiboba mboiyo naende noende TikTok ntari koruo ngochesa chige muna kawaida. Amaruba agocha kwanyairaneria kende nkeiyo ogokorerwa.
Okay, nki otaete tokore onche ntaete ntebie ase WhatsApp naki naye omaete eshida yao naki esaine kwarorire tinkomanya mono ntebi kero namanyire imanye naki ngokora nonye ting'iyo iga abwo nimaete ase ngwaka esimi Geoffrey nomaete my connections. Okogosoba onya gokogosoba oborubo obosinini nini sijui nini nini, don't worry about it bro, you know me.
Kende nkeiyo okogori tiga baraminyokania batoma amarube agasagana akagansa.
Kero
Kachiete gonstack.
Lakini omanyete tori gwetani 14 days gose nomanyete rirube rise gwetani 14 days emineti na you accept to those allegations. Gose nomanyete.
Yeri rirube riairaneti kare. Rirube riairanire already.
Oh. Tobasa gwetani 14 days.
Yeah, rirube
14 days means you accept the allegations.
riairanete kare.
Igo, do you need help? Gose you don't. Ontebie ase WhatsApp tobasa goteba iga iga.
Neri ngoteba egento nagotomera naye neri nagotebia abanto. Naye okonya gokwana ebinge nagotomera biri bioka gogotebia ng'aki abanto banstageti. Alafu bado amarube ngocha are tari eri teri okoroche. Amarube ngocha are.
Sawa, na understand. Damaris, na understand it. It's fine.
Tari monto yomo da.
Tiga behind the tent because ntokomanya what.
Omonto banstagete I think kiagera ase system buna barigerereti bagantebi bado rirube ndiro rigocha. Bono tindeti konya gokwana mang'ana mange.
Tiga totige iga I will togokora kingokora life eye tukwane ase.
Obuya bono na inche natang'anete motu kobatebi ebinto ngokora na ebikong'u. Bado bandorire online bono aba bono nabwo bono babwenerete korigigwa. Teri gosoria aye ere kesi kiane egekong'u.
Omanyete ngocha kogechigwa ande mfagie Germany yonsi batochandire. Abanto banya koibisa chikateni naki orabere ase ekateni ore mwao ogoteba naki you are proudly married, eh? Omenyete ase enyasi eyemo rigia okonya gotwara chikateni tokotworoki gokorugera omosacha oo serve your husband gose bono inche nkorengereri bobe.
Madama naende abagusii nabo bagotumekwa ne chikabira. Manya na abagusii bagotumekwa.
Okonya gotebia abanto na, "Oh guys, I have a husband, I'm proudly married." Then show us you serving your husband, being out with your husband, proud of your husband. Okomobisa bune gose nki? Too much. Bakonya kwebisa babe chinyasi ime bachikateni ime bare enyasi eyemo okorora chikateni. Tiga ngotebie Geoffrey inche narore nkwane gose tinkwana.
Aye noroche tiga aye dama noroche iga, noroche ebikungu ebio, inche nkogotebia inche manyete, ebikungu ebio omanyete korwa kare biagantagete, ebi bigochi gonsoera.
Eh.
Bono mbimanyeti mang'ana mange, aya kiria tiga tokwane.
Tiga nkire igo buna gwantebire, it's fine. Let me just keep quiet. Inche nimaete legal law nomanyete. So aye tobasa gokumia omwana ominto no matter what happens.
Geoffrey.
Kende nkeiyo tiga barakori mbarankori bado na bado.
Mbakogokori toro gaki bagusii tomanyete chinse chionsi ne nothing.
Ati muri koigu mang'ana aya irase WhatsApp. Geoffrey gaki inche ndamenyigu buya.
Sawa, Geoffrey, wacha tuongee kwa WhatsApp kwa sababu ntokumanya tokumanya musani norori naende inche Geoffrey twabaire naye chi space chinyinge personally, so ntokwana mono tiga tokwane WhatsApp.
Geoffrey, wewe nikitano nisikie vizuri.
I will read, nche nsome kere gento understand manye what's happening onye kere fake I will also know because no inche natomeirwe fake letters ngatebiwa naki mpaka ikorokiwa mpaka akoigora rirube rontomeire aki ogotasoma egento egekong'u. Anyway, sawa, tiga totigere iga abwo ase rero because inche omaete Damaris, tiga ngotebie one thing. Inche Geoffrey ningotomera emessage bworokia iga iga the person in question ase ekesi kiane kiaoneke ng'ao are gotebia abanto tabwati address yane naende nimbwate mpaka amoete agontebi, "Send me your address, I send you fish." Akoma gotebia akonya kong'aina abasani baye naki I'm just looking for the address. Gaki nabo nkobarikera noe nsa iga. I have nothing to hide, guys. When you have nothing to hide, You have nothing to hide. Simple.
Lakini story, Geoffrey tulia.
Hakuna kitu watamfanya guys. Wacha nikwambie kitu moja. I know how the law works in German. Unashtaki mtu, unakuja useme, alafu pia wewe uexplain what led into that. Hakuna mahali Geoffrey atapelekwa guys, but pia ina mfrustrate. Unaona, ukitumia mtu barua of course itamstress, ni stress tu ya kawaida, but hakuna kitu atamfanya guys, nothing. You see, I wish I can mention the name. Kuna watu, you know, you have an opportunity to be in a first world country. Education is free in German. Ukienda college, even you are paid to go to college, guys. Every month you are paid, and I think 1,500 for going to college. You are paid. Instead of tapping into that possibility, you are busy analyzing ati Damaris ameoa nani, is it genuine, is it true? Guys, you're in German in a corner, unaonyesha tu kona moja 367 days. Guys, who does that? 367 days you're in one corner every day, mpaka saa zile umetolewa meno zote bado unakuja na maski. Si ungoje upone hata 4 days ndio ukuje. Must you come even when you are in your worst?
Unajua from venye nimesikia Geoffrey akiongea, tumefuatana kutoka tu afungue live yake.
Wanamthreaten because they think he doesn't know his rights.
And the problem, the thing is they always wanted, especially the woman, Geoffrey aishi tu kukaa chini yake.
Awezi.
Which is
On my dead body.
Yako ni yeye anamchungia watoto, kwani huyu hafai kujiendeleza?
Let me say something now, not like ati malicious, with malicious intent or intention. Geoffrey, don't be afraid. I will talk to you on WhatsApp after this. I will take this as my business. Mwenye amechokoza Geoffrey, ajue amechokoza Okari de Ross. I'm Okari de Ross, the greatest, and there is nothing you can do about it. If I have to fly tomorrow to defend Geoffrey, I will do it. I swear to God, and I swear on my mom's grave. My mom's grave, mark those words. There is nothing you can do. Nothing. Watu hamwezi enda a land of opportunity, mko kona moja throughout. Oh, I'm married, I'm happily married. Oh, I'm married. Tuonyeshe ukipikia bwana yako, tuonyeshe mkiwa na bwana yako Italy, Milano, huko sijui wapi, Las Vegas, mkienjoy life. Mtu unakaa 367 days in one corner, even when nini zako zimetolewa. Guys, I don't know the English name hapo chini, najua tu kwa Kizungu. Kwa Kizungu inaitwa Zahnspange. Umewekewa hizo vitu za meno, umetolewa hizo vitu, bado unakuja na mask. Si ukae hata 5 days upone, ukuje useme guys, now finally I've removed this fucking piece of shit from my mouth. Bado unang'ang'ana na mask, ati unatupulia mask die ganze Woche, du Scheiße. Watu hata hawawezi ngoja hata wapone. 4 days is too long to wait. 4 days, hata 5 days upone kwanza. Unang'ang'ana ni kama TikTok itafungwa the following day. Yaani mtu anakuja na mask ingine hata ieleweki kama ni ya mdomo ama ni ya mapua, bado unang'ang'ana ati kila saa unatupulia mask. Guys, let me get the mask and I demonstrate how filthy that is. Unang'ang'ana na wedding ya mtoto, oh, ati oh, sijui Damaris, I think that guy didn't show. Wewe tuletee huo mzungu wako ana meno.
Ama mpike hata na yeye. Me, I was cooking with my friend the other day mpaka hatuna hata sufuria na tunapika with whatever we have. You fucking piece of shit, unashinda ukitusumbua hapa TikTok. Na maski hazieleweki. Hiyo hata si maski ya mdomo. Si utafute maski ya mdomo, we know how it looks like, you fucking piece of shit. Hujawahi enda hata utapange vitu kwa supermarket. Kuna supermarket zinaitwa Edeka, Aldi. Upange vitu hata kwa supermarket, ulipe hata once in your life hata €1000. Tumechoka. Daisy, sichampangi mtu, you know that's not my art of living. But you guys are entertaining too much. How can someone who has never worked even one day in their life in a German setting akuje adictate mtu ako US, mtu ako Australia, mtu ako UK vile anafaa kuishi, mwenye hajawahi earn hata pesa in their lifetime?
Okari, okari tokwana kende gionsi pi. Kindoche tokwana kende gionsi. Tokwana kende gionsi please nagosorei. Nagosorei.
Lakini tumechoka gaki twarosire gaki umasikori utakwira na Kenya ronga Yesu kwamenya tomenyo twarosire kunya kutupima chi watu wako Australia ati oh, they should have dressed like this. Huko kwa kona moja matiti zinaendelea zikifurafura ovyo ovyo. Go organize yourself. Use the free education. Guys, let me tell you something about German, and I'm speaking from my heart. If you do a college, let's say you do nursing or something else, you are paid to go to college. Every month you are paid something, at least 1,200 iko kwa mfuko clean, na unaenda college. Okay, if you decide to go to the university, it's free. Mtu akae 367 days every day anatusumbua hapa tu, ile wedding, that guy could have won this, it wasn't genuine. Aya, unaenda Australia tu, oh, ule sijui angeoa nani, angefanya hivi. Halo, tuonyeshe ukipika na huyo bwana wako. When you are proud of your husband, your wife, whichever the person, showcase it, tukuone, tuone mnapika pamoja na bwana yako, mko Las Vegas, mko Portofino, mko Greece pamoja. You went to an holiday, you never showed us ukiwa na bwana yako muna enjoy, useme this is my husband, I'm proud of my husband. Wewe uko proud of your husband, umemficha kama wanahitaji underwear. We never saw your husband even once, hata mguu hata mkono. Akienda kukuja hivi unakimbia haraka haraka, unampeleka kwa bedroom, unamfungia huko. Alafu you have audacity to address other people's marriages, you fucking piece of shit. Geoffrey, naongea leo, acha niongee nitoke. I'm tired. Yako tutadili nayo hiyo hiyo ni official, tumesema we cannot discuss it here, but wacha pia niongee nitoke. When I see people sitting down discussing other people's relationship, marriage and everything, it hurts me. You know why? Kama uko kwa marriage, tumeona watu wengi hata wenye wameoa wazee wenye hata they cannot walk, wanashowcase hao wazee, wanasema huyu ndio mzee wangu, nimemkubali. Kubali mzee wako, utuonyeshe bila meno, mpike pamoja, tukuwatambue. 367 days umejificha kwa kona moja, tunaona tu curtains na wall moja. Tumechoka na hiyo wall, you fucking piece of shit. Watu wanakoko kwa wall moja throughout. Ati sasa wewe ndio uko na, kwa Kijerumani tunasema Meinung, opinion. Ati wewe ndio uko na opinion how some people should conduct their wedding, their marriage, their relationships. Ni mention jina. Leo nimeletea yenyewe ni kali hii ya hapa Seattle, hii vodka si ya kawaida guys. But What I'm saying makes sense, guys. If I'm with someone and I'm proud of my marriage, naambia watu ati I'm married, napika na bwana yangu hata kama ana mguu moja, ana meno moja, ana mkono, tunapika naye, nawaambia guys, I'm very proud of my husband. Pia we labda ulimuoa tu akusaidie. Mtu unakaa na matiti kubwa zimekuwa too much, hata tunaona matiti kwa screen, umenona hata ueleweki midomo, ukaweka zile vitu za meno ati ndo after zikitoka ati smile. Look at my smile guys, si mnaona meno? Huyo mtu mumeona meno zake? Guys, if I smile, I mean, you can see my smile, it's beautiful. Na bado sijaweka hizo vitu, nikiweka je? Yeah. I'm coming back to Germany and I'm coming to deal with you. I'm coming to deal with you. Deal with you. Text zote vile tulimit juu nimekuvumilia sana. Unadanganya watu ati, oh, ati Elon Musk mpararo. Afadhali tu umenicompare na Elon Musk. Can you imagine guys, me being compared to the most richest person in the world? How am I supposed to reach him even in a lifetime? Even if I work 24 hours every day in 367 days, how am I gonna reach Elon Musk? Like guys, let's reason. But the fact that I'm compared to him, it makes me proud. Guys, that has earned me a lot of points. I work so hard to be even number 1,000,030 next to him. It makes me so proud. The fact that you chose that name, you fucking piece of shit with your zero brain cells. I've gone to school. Geoffrey, I used to show you where I work. You know that. And Geoffrey, I love you to death. Hata kesho ukiniambia send me this, I will send you. But don't worry, kesi yako tutaongea kwa simu, tusiongee hapa. Wacha ni deal na watu wenye their work ni kuangalia ati juzi nimeangalia huyo mtu akisema ati oh, ati hiyo Boraro ati used to be the kind of my guy that I like. I used to imagine him opening the door for a woman. Which woman unakaa kama makaa in real life? When you opened your camera the first time we were conversing, I was like, is that how you look like? You look terrible, scary. Okay, mi naweza toa mask guys. Hebu watu wa comment hapo nitoe mask. Munione leo, mukubali tu hivyo ndo ninakaa. But siwezi toa sahi guys. Juu ako na account, pseudo account 25 hata comment toa toa toa. Sitoi sahi. So acha nikwambie, don't ever come on this live ukiambia watu at how their marriage is not legit, na we mwenyewe utuonyeshe hata ukipika na huyo bwana yako, hata mkienda kwa restaurant, hata mkikula, hata mkiwa holiday. You went the other day to an holiday, akakupigia, kumbe mlimwacha kwa nyumba guys, aki walimwabandon, akawapigia akawaambia, you know we are struggling, spend the money wisely. Kumbe aliwapatia €200 mumanage within your life and death. Sasa akaona kwa account mbona swipe card. Akashtuka, akawapigia akawaambia, manage, you know that's what we have between us and poverty. And you have the audacity to discuss someone in the US. Na hujawahi hata kanyaga US. Mimi nilikanyaga US guys. My first time was 2006. Sasa wewe hata US hujui ni wapi. Alafu you have the strength to discuss country yenye hata uelewi hata visa inatafutwaje. Halafu hatujaiona huyu mwanamke apart from hiyo kona na kaanga, Ati hata anapika. Oh God. Lakini aki strength yenye watu wako nayo kwa hii app. I think mwenye alidiscover hii app ametukosea sana, juu at least hao wenye wameoa wameenda wakaweka wedding yenye kwako si perfect, wao wameweka na wakajiphotograph, wakafanya video, wakafanya live, tukaona bwana yake, tukaona yeye. Wewe hatujawahi ona anything. Hiyo kona tunaonanga tu curtains guys. Aki, lakini the audacity on this app, the fact that I don't talk doesn't mean I'm stupid. Guys, nani ameolewa? Hata tumeona wenye wameoa wazee. Even there is a lady in Mombasa, I've forgotten the name. Alikuwa na mzee kabisa mwenye unaona ataanguka akufe, but alikuwa anapiga live wakipika. Sasa sisi hata holiday amwendi. Holiday amwendi. Bedroom yako hatujawahi ona, kitchen hatujawahi ona. Tunakuonanga tu kichwa mpaka hapa. Sometimes matiti ndio tutaona umebeba matiti kubwa. Hello.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.